الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، Watukufu Waislamu, Sheikh Marami amenipa msiba mwingine, ukiondoa msiba wa bibi yetu au mama yetu aliyefariki, nao ni msiba wa kuzungumza katika hadhara kama hii ambayo imejaa mashehe ambao wangestahiki wao wasalie na sisi, lakini kwa sababu ni amri yake, nichukue nafasi hii kwa dakika chache nizungumze yale ambayo Allah ataniwafikisha kuzungumza. Mimi binafsi nimeguswa na msiba huu kwa sababu Sheikh Nurdin Hemed huyu ni shekhe wetu, tunaita ni shekhe wa Waislamu, ni sheikhul muslimina kafa fi biladina, ni shekhe wa Waislamu wote kwa matabaka yao katika miji yetu. Sasa sisi tuko kule SUA katika kituo kipya cha Azhari Islamic Center, lakini chuo kile ni cha Sheikh Nuru pia. Chuo kile ni cha Sheikh Nuru pia. Kwa hiyo jana nilipokea simu kutoka kwa Sheikh Marami, lakini pia nikapokea simu kwa Ustadh Toba, nikaongea pia na Sheikh Bakari Mahalo, wote walinijulisha huo msiba. Nikaona si vizuri shehe wetu nisiende kumhani, nisiende kwenye msiba wa mama yetu. Kikubwa Sheikh Nuru, Mwenyezi Mungu akuzidishie subira, Mwenyezi Mungu akulipe katika msiba huu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehimiza mtu akipata msiba mzito uliomgusa akikirishe kusema Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. E Mwenyezi Mungu, e Mola wangu wake, nilipe mimi thawabu katika msiba, kwa sababu msiba una thawabu, nao nipe mbadala uliokuwa bora kuliko huo ulioondoka. Nilikuwa sijapata somo la kwamba kule vile shehe anatokana na mke. Shehe Kombo hapa amenipa darasa kwamba kumbe shehe anatokana na mke, na mimi nimejifunza mengi sana kupitia ule msemo wa Shehe Kombo, kwa sababu ni kweli kuna mazingira unaweza ukaenda nyumbani unauliza shehe yupo, alafu mke anauliza shehe yuhi. Sasa singo sio bakosa tayari hapo kuna mushkili. Sasa Shehe Nuru kwa kuwa ni shehe na Shehe Kombo amethibitisha kwamba ushehe wake umethibitishwa na mkewe, kwa hili Mwenyezi Mungu amsamehe mama yetu makosa yake. Kwa hili Mwenyezi Mungu alitie nuru kaburi lake. Kwa hili Mwenyezi Mungu amjalie Shehe Nuru azidi kuenzi mafundisho aliyopewa na mke wake. Waislamu, nukta yangu ya kwanza ni hiyo. Nukta ya pili, dunia hii tunaishi, lakini tunafahamu kila mmoja adhana yake imeshaadhiniwa, kila mmoja ikama yake imeshaadhiniwa. Hakuna swala isiyokuwa na ikama, hakuna swala isiyokuwa na adhana, labda swala hiyo sio faradhi kama hili, lakini swala ya jeneza tunajua ni swala ya faradhi. Mbona haina adhana? Mbona haina ikama? Adhana yake iko wapi? Ikama yake iko wapi? Kumbuka siku ulipozaliwa Mtume alisemaje? Siku ulipozaliwa Mtume alieleza mtoto akizaliwa aadhiniwe sikio la kulia, au sivyo? Ndio masomo anavyotufundisha. Alafu sikio la kushoto mtu akimu kad kamati swala, kad kamati swala.
Panaswaliwa baada ya ikama hakuna swala. Tushawahi kujiuliza swala iko wapi? Pameshaadhiniwa, pameshakimiwa, alafu watu wala hawaswali. Alafu tena akifa huyo mtu tunaswali bila adhana, bila ikama. Tunajifundisha hapa na tunapewa mafundisho hapa. Muda wa maisha ya mwanadamu ni mfupi, ni baina ikama na swala. Muda wa maisha ya mwanadamu hata urefuke vipi, Allah anauona ni mfupi, ni kama baina ikama na swala. Na ndio maana ukisha kufa hapa adhiniwi tena, hapa swalili, adhana yako ni ile na ikama yako ni ile. Sasa huu muda mfupi ambao tumepewa sisi na Mungu tunautumiaje kwa ajili ya akhera?
Wanafunzi wote wa Sheikh Nuru wanahitajika kule msikitini. Wanafunzi wote wa Sheikh Nuru wanahitajika msikitini kule.
Waislamu tuzinduke. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha. Hakuna nyumba ambayo mtu ataishi baada ya kufa isipokuwa ni ile ambayo kabla ya kufa alijenga. Mwana wa chuoni mmoja nimalizie ili nikae, ameeleza maneno yafuatayo kwa lugha yao. The life on the earth, wanasema maisha katika huu ulimwengu will one day come to an end. Ipo siku moja yatafika mwisho. After that the new world will be resurrected. It will be in the life after death, whereby man will be rewarded or punished for his deeds and his deeds. Maisha katika huu ulimwengu, ipo siku yatafika mwisho. Fanya ufanyavyo, ipo siku utakufa. Na baada ya kufa, huu mwanachuoni anasema ulimwengu mpya utafufuliwa. Ulimwengu uko wa aina mbili, kuna al-alamu duniawi wala alamu ukhrawi. Kuna ulimwengu wa kidunia ambao ni ulimwengu wa matendo, na kuna ulimwengu wa akhera ambao ni ulimwengu wa matumizi ya matendo. Kisha ulimwengu mpya utakaofufuliwa, mwanadamu sasa kama aliutumia ulimwengu wa dunia vizuri atafaidi, kama aliutumia ulimwengu wa dunia vibaya atapata hasara, na hasara hiyo hakuna wa kuweza kuiondoa. Waislamu, tujitahidi sana. Mimi nisirefushe sana muda, nimechukua nafasi hii kwanza kumwenzi na kumpa pole shehe wangu Shehe Nuru, lakini pia kukumbusha, kwa sababu mawaidha yanayotolewa hayahusu maiti tena. Kila shehe unaosimama anaongea mawaidha hayahusu aliyekufa, yanatuhusu sisi tuliokuwa hai. Kwa hiyo tujitahidi tuishi na jamii, tuishi na Mwenyezi Mungu anavyotaka tumtekelezee, anavyotaka mtume tumtekelezee, na inavyotaka jamii nayo tuishi nayo vizuri, kwa sababu jamii nayo ina pepo inaweza ikatupatia na ina moto inaweza ikatupatia. Na haya si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu akifa jamii na mzogoma fabikafa, wewe ni motoni, hata kama ulikuwa na swali. Lakini mtu kafa, jamii inamlilia, oh Mwenyezi Mungu bwawe, Mwenyezi Mungu bwawe. Tayari hawa ni mashahidi ya kwamba wewe unaenda peponi. Hii ni kuonyesha tunaishi na jamii, tunaishi, tunamwabudu Mungu, tunamtii Mtume, tunafanya kila kitu, lakini jamii tunazoishi nazo ikiwa zinatuzogoma tujirekebishe, kwa sababu hizi tukifa zikitusimulia vibaya tunaenda kule wanapotusimulia, zikitusimulia vizuri tunaenda.